Tel Aviv. Rais Joe Biden wa Marekani leo amesema ameghadhabishwa na shambulizi dhidi ya hospitali katika ukanda wa Gaza. Biden amesema Marekani itaipa Israel kila kitu inachokihitaji kujilinda yenyewe wakati ikifanya vita dhidi ya kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas ambalo ameonekana kulituhumu kwa kufanya shambulizi hilo dhidi ya hospitali. Israel inasema shambulizi hilo limesababishwa na roketi la Palestina huku Hamas ikikanusha madai hayo. Biden ambaye amewasili leo nchini Israel na kukutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kundi la Hamas ni baya zaidi kuliko kundi linalojiita dola la Kiislamu kwa kuwaua raia wa Israel katika shambulizi la Oktoba 7. Beijing. China itawekeza kiwango kipya cha zaidi ya dola bilioni 100 kwa mradi wake mkubwa wa ujenzi wa miundombinu na barabara. Hayo yamesemwa na Rais wa China Xi Jinping hivi leo kwenye mkutano wa kilele unaoadhimisha miaka 10 tangu mradi huo ulipoanza.
中国国家开发银行中国进出口将各 设立3500 元 人 民币融资窗口，丝路 基金新 增资金
Benki ya Maendeleo ya China na Benki ya Mitaji ya Mauzo na Uagizaji Bidhaa ya China kila moja itatenga kiasi cha dola milioni 50. Wakfu wa Silk Road utatangaza mtaji wa dola bilioni 11. Tutasaidia kufadhili miradi chini ya mradi mkubwa wa ujenzi wa miundombinu na barabara kupitia njia za masoko na biashara.
800亿以 市场化、商 业 化支 持共建“ 一带一路”项目。
Mkutano wa wiki hii unaohudhuriwa na wawakilishi kutoka nchi 130 ni watatu mkubwa wa kilele wa aina yake kuandaliwa na China tangu mradi wa ujenzi wa miundombinu na barabara ulipozinduliwa mnamo mwaka 2013. Seoul. Korea Kusini, Marekani na Japan zitafanya luteka za pamoja za kijeshi Jumapili ijayo zitakazoshirikisha ndege ya Marekani yenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia chapa B-52. Ndege hiyo iliwasili Korea Kusini siku ya Jumanne. Duru ya jeshi ambayo haikutajwa imeliambia shirika la habari la Korea Kusini Yonhap kwamba mazoezi hayo yatakuwa ya kwanza ya aina yake kuwahi kufanywa karibu na rasi ya Korea. Afisa katika wizara ya ulinzi ya Korea Kusini amekataa kuthibitisha ripoti hizo, lakini akasema nchi hizo tatu zinatanua luteka za pamoja kukabiliana na kitisho cha nyuklia na mashambulizi ya makombora kutoka Korea Kaskazini.
Maafisa wa Palestina wameilaumu Israeli kuwa ilifanya shambulio la anga lililosababisha mlipuko mkubwa uliowaua mamia ya watu. Wamesema wanaamini kuwa Israeli ilifanya shambulio hilo bila tahadhari katika hospitali hiyo iliyokuwa ikitumiwa kama hifadhi kwa mamia ya wakazi wa Gaza ambao tayari hawana pa kuishi kutokana na mfululizo wa mashambulizi ya anga ya Israel. Kwa upande wake, Israeli imekataa kuhusika na tukio hilo. Msemaji wa jeshi la nchi hiyo Daniel Hagari amesema.
I can confirm that an analysis of
Naweza kuthibitisha kuwa tathmini ya mifumo ya uendeshaji wa jeshi inaonyesha kuwa msururu wa roketi zilirushwa na magaidi kuelekea Gaza na kupita karibu na hospitali ya Al-Madi iliposhambuliwa. Intelijensia kutoka vyanzo vichache tulivyo navyo inaashiria kuwa kundi lenye siasa kali za Kiislamu linahusika kwa roketi zilizokosea njia na kuipiga hospitali. Narudia, wanaohusika ni kundi la jihadi lililowaua watu wasio na hatia kwenye hospitali Gaza.
killed innocents in the hospital in Gaza.
Baada ya mlipuko huo, madaktari katika mji wa Gaza wameripotiwa kukabiliwa na uhaba wa vifaa tiba na dawa, huku wakilazimika kufanya upasuaji sakafuni ili kuokoa waathiriwa wa shambulio hilo. Kufuatia tukio hilo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa pande hizo mbili za mzozo huo kuweka chini silaha na ameionya Israeli kwa kile alichokiita adhabu ya jumla kwa watu wote wa Palestina. Kwa upande wake, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema waliohusika na mashambulizi hayo wanapaswa kufichuliwa na kuwajibishwa. Akizungumzia pia mlipuko huo katika hospitali, mkuu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa Tedros Ghebreyesus amesema kuwa hali katika ukanda wa Gaza imefikia hatua mbaya ambayo inashindwa kudhibitiwa na kuwa pande zinazohusika kwenye mzozo huo hazina budi kusimamisha mapigano. Mzozo wa Hamas na Israel ulianza Oktoba 7 baada ya kundi la Hamas kufanya mashambulizi kusini mwa nchi hiyo na kuwaua takriban watu 1300. Kwa upande wa Palestina, zaidi ya watu 3,000 wanakadiriwa kuuawa kutokana na mzozo huo.
Nam, asante Selina Mdemu. Turejee sasa katika mzozo huo wa Hamas na Israel. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili mjini Tel Aviv leo huku hasira za raia wa Mashariki ya Kati zikizidi kufuatia mauaji ya mamia ya watu katika hospitali mjini Gaza na Israel na Wapalestina wakilaumiana kila upande kwa kuhusika na mauaji hayo ya kutisha. Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yuko nchini Misri kwa mkutano na rais wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Sisi, ambapo ameahidi kuunga mkono juhudi za upatanishi za nchi hiyo kusuluhisha mzozo huo. Hawa Bihoga na mengi zaidi.
Rais Joe Biden ameelezea uungwaji mkono usioyumba kwa Israeli katika vita vyake dhidi ya Hamas kuhusiana na mashambulizi ya kundi hilo ya Oktoba 7 na amekaribishwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Lakini tukio la vifo vya hospitali limetishia kuvuruga ziara yake hiyo, huku Jordan ikifuta mkutano wa kilele ambapo Mfalme Abdullah wa Pili alitarajiwa kumwalika Biden, rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi. Kundi la Hamas limesema shambulio la Israeli ndio liliharibu hospitali ya Gaza, huku Israeli ikisema roketi lililofyatuliwa vibaya na kundi la Islamic Jihad ndiyo lilipiga hospitali ya Ahli Arab ambayo watu kati ya 200 na 300 wameripotiwa kuuawa kulingana na maafisa wa afya wa Gaza, ingawa Hamas imetaja vifo zaidi ya 500. Muda mfupi kabla ya kuwasili kwa Biden, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari aliuambia mkutano wa habari kwamba ushahidi walionao unathibitisha kuwa mlipuko wa hospitali hiyo ulisababishwa na roketi lililofyatuliwa na Islamic Jihad. Akizungumza na Netanyahu, Rais Biden amemwambia waziri mkuu huyo wa Israeli kuwa kulingana na alichokiona, shambulio hilo linaonekana lilifanywa na kile alichokitaja kuwa timu nyingine, huku akilaumu Hamas kwa matatizo ya Wapalestina. Lakini Biden amesema kuna watu wengine duniani ambao hawana uhakika juu ya nini kilisababisha mlipuko huo ambao amesema umemhuzunisha na kumkasirisha. Na huko nchini Misri, rais wa taifa hilo Abdel Fattah al-Sisi amesema Wamisri watakataa uhamishaji wa lazima wa mamilioni ya Wapalestina kuwapeleka rasi ya Sinai, na kuongeza kuwa hatua kama hiyo itaigeuza rasi hiyo kuwa kitovu cha mashambulizi dhidi ya Israeli. Sisi amesema katika mkutano wa pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Cairo kwamba ukanda wa Gaza uko katika udhibiti kamili wa Israeli na badala yake Wapalestina wanaweza kupelekwa katika jangwa la Negev hadi wapiganaji wa Hamas watakaposhughulikiwa. Kwa upande wake, Kansela Scholz amerudia kulaani mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israeli na kutoa wito wa msaada wa kibinadamu kuruhusiwa kuwafikia watu wa Gaza. Mashambulizi ya hospitali ya Gaza yamezusha hasira kote Mashariki ya Kati, hata wakati Biden akijaribu kutuliza hali na kuzuia mzozo huo kusambaa nje ya mipaka. Vikosi vya usalama vya Palestina vilifyatua gesi ya kutoa machozi na maguruneti ya kupoteza fahamu kuwatawanya waandamanaji mjini Ramallah, ambao ndio makao makuu ya rais wa Palestina Mahmoud Abbas, mmoja wa viongozi wa Kiarabu waliofuta mkutano na Biden. Maandamano pia yamefanyika kwenye balozi za Israeli nchini Uturuki na Jordan na karibu na ubalozi wa Marekani nchini Lebanon, ambako vikosi vya usalama vilifyatua gesi ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdullah amelitolea wito shirika la ushirikiano wa mataifa ya Kiislamu OIC kuiwekea vikwazo Israeli na kutekeleza marufuku ya mafuta dhidi ya taifa hilo pamoja na kuwafukuza mabalozi wake.
Rais Xi Jinping ameonya dhidi ya mataifa kujitenga na China huku akizikosoa juhudi za nchi za Magharibi za kupunguza kutegemea uchumi wa taifa hilo. Kiongozi huyo wa China ametoa mtazamo huo wakati akifungua mjini Beijing mkutano kuhusu mradi mkubwa wa kimataifa wa nchi yake wa miundo mbinu ya reli na barabara. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba.
Kongamano kuhusu mradi wa China wa miundombinu ya barabara na reli katika nchi zinazoendelea umehudhuriwa na wajumbe kutoka zaidi ya nchi 130 wakiwemo viongozi wa juu wa serikali ambao ni pamoja na rafiki mkubwa wa Rais Xi Jinping, kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Hii leo Jumatano, akilifungua kongamano hilo, Rais Xi Jinping pamoja na kuzikosoa nchi za Magharibi kwa kuendesha juhudi za kutaka mataifa yajiepushe kutegemea uchumi wa nchi yake, Ameusifu mradi wake huo mkubwa ulioanzishwa miaka 10 iliyopita wa kujenga miundombinu duniani pamoja na mifumo ya nishati inayoliunganisha bara la Asia na Afrika mpaka Ulaya kupitia baharini na nchi kavu, akisema ni mpango uliogeuka kuwa miradi halisi. Kiongozi huyo wa China amekwenda mbali zaidi katika kuzikosoa nchi za Magharibi, akisema maisha hayawezi kuwa bora na wala maendeleo ya mataifa hayawezi kuwa na kasi ikiwa yatajikita kutazama wengine kama kitisho na kuiona hatua ya kutegemea uchumi wa mwingine kama kitisho.
中方将创建
Mivutano ya kiitikadi, uhasama wa siasa za kikanda na siasa za kimaeneo sio jambo tunalolipendelea. Tunachokipinga ni vikwazo vinavyowekwa na upande mmoja, kubanwa na kutengwa kiuchumi, pamoja na kuvurugwa kwa mifumo ya usambazaji.
外资准入限制措施。
Rais huyo pia ameahidi makampuni ya kigeni nafasi kubwa ya kufikia soko pana la China na ufadhili mpya wa zaidi ya dola bilioni 100 kwa ajili ya kuyainua mataifa yanayoendelea. Hatua ya China kutoa vitisho dhidi ya kisiwa cha Taiwan pamoja na kuvurugika kwa biashara katika kipindi cha janga la korona ni mambo yaliyoongeza mwamko wa dharura wa nchi za Magharibi kutaka kupunguza kuitegemea China. Japokuwa mradi wa miundombinu wa China mwanzoni uliorodhesha mpango wa kutaka pia kuiunganisha China na nchi za Ulaya Magharibi, mkutano huu unaofanyika Beijing haukuhudhuriwa na viongozi waandamizi kutoka Umoja wa Ulaya, na kiongozi pekee wa serikali aliyekwenda kushiriki mkutano huo kutoka jumuiya hiyo ya Umoja wa Ulaya ni Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban. Rais wa Kenya William Ruto, ambaye ni miongoni mwa viongozi wa Afrika walioko kwenye kongamano hilo, amesifu ushirikiano wa nchi yake na China akisema Kenya haina mashaka katika kukaribisha uwekezaji wa China. Ama kwa upande mwingine, Rais Vladimir Putin wa Urusi alionyeshwa katika kanda ya video akiwa ameandamana na maafisa wake kwenye mkutano huo, huku akiwa na kile kilichotambuliwa kuwa ni mkoba wenye taarifa za zana za nyuklia ambao kimsingi ndio unaotumiwa kuamrisha shambulio la nyuklia. Kanda hiyo ya video imechapishwa leo na shirika la habari la serikali.